Yeah. Mwenye sikio nasikie neno hili. Nabii Yeremia.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mtakula kwa jasho, mtazaa kwa uchungu, na baada ya mateso mtarudi kwa Mungu. Mtapata mkate, riziki kwa mafungu, wenyewe kwa wenyewe mtapiga na majungu, mtachukua mali zenu mtakabidhi kwa mzungu. Mama ntilie machinga na mgambo mwenye rungu, watakesha usiku akiwalinda sungusungu. Usiku wenye gizo taongezewa ukungu, mtalogana kisha mtapiga na mapanga. Imani zenu haba, mtakesha kwa waganga, mtabebeshana mimba kisha mtatupa kichanga. Uzazi ungalipo mtatuka na wakunga, mtaacha chao kwa sahani ya mpunga. Waliopewa kondoo watagoma kwa chungi, dalili zikifika za kusali kwa kufunga, maana ukweli utapingwa kwa uongo wa kutunga.
Oh, yeah. Natamani kesho uione, Oh, yeah.
Lakini uongo wa kutunga.
Natamani kesho uione,
Lakini kesho ni ya Mungu pekee.
Pata njia salama upone. Oh, oh, natabiri, yeah. Oh, oh, mimi natabiri, yeah.
Tena natabiri mtachukizwa na wanao watakia mazuri, mtapendezwa na safari ya kuelekea kaburi, mtakuwa mazuzu na mtakuwa viburi, wachache mtakumbuka juzuu na Zaburi, mtakata madili mila na desturi, mtakuwa watumwa wa watu mashuhuri, mtabeba pochi zao kisha mtakuwa wapambe, mtakesha mkibadili vilabu vya pombe, siri zitafichuka kama pembe la ng'ombe, wengine kama punda mtabebeshwa sembe, mtakuwa mateja kisha mtakufa kizembe. Hadithi za Bunwasi na mfalme mwenye pembe, mtahadithiana ndani ya nyumba za matembe, mtasubiri sana epo chini ya mwembe, mwisho mtambulia kivuli na harufu za maembe. Na tabiri.
Oh, yeah. Natamani kesho uione,
Lakini kesho ni ya Mungu pekee.
Pata njia salama upone.
Mr. LG.
Oh, oh, natabiri.
Alisema, alisema, alisema Nyerere, alisema vijana wote na tuamke, na sasa tuanze mchaka mchaka.
Mimi natabiri, yeah.
Naendelea.
Alisema, alisema, alisema Mwalimu, alisema vijana wote na tuamke, na sasa tuanze mchaka mchaka.
Ni dhambi kukaa kimya, ni dhambi kutokemea kwa maovu na ukatili unatokea. Najaribu kukaa kimya, ila nafsi inanisuta. Hata usiposema na bado yatakukuta. Ni bora ukasema sasa, maana wakati ni ukuta. Vijana wamepewa madaraka, wanatukana wazee. Hivi mnadhani mtakuwa viongozi milele? Mungu yupo, hacha tuone uko mbele. Naona hofu imetanda, watu wanaogopa kusema. Maisha yamekuwa magumu, nayo mnaogopa kusema. Acheni uoga kuishi, mtakufa mapema. Rest in peace ya Corina, Mungu akulaze pema. Kesi ya kifo chako huku bado ni lawama. Mama ananikumbusha watoto bado nasoma. Mwanangu kaa kimya, usije kamatwa tena. Sawa mama, hii ya mwisho na hapa siongei tena. Ila
Alisema, alisema,
sawa mama, hii ya mwisho na hapa siongei tena. Ila
alisema, alisema, alisema Nyerere, alisema vijana wote na tuamke, na sasa tuanze mchaka mchaka. Alisema, alisema, alisema Mwalimu, alisema vijana wote na tuamke, na sasa tuanze mchaka mchaka.
sio kitani tu, mpaka walio maofisini. Pesa imekuwa ngumu, lawama zote kwa Joni. Walimu lawama zao wakulima lawama zao wafanya biashara, wafanya biashara, wafanya biashara nao lawama zao, boda boda bajaji nao lawama zao, wamachinga wavuvi nao.
Zote kwa John, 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 zote kwa John,
Yapo mazuri anayofanya, hongera zende kwa Mimi naona najenga sasa, faida zipo mbeleni.
kwa John.
Jua huwa mpinzani sio kupinga kila kitu.
What's up, y'all?
Lengo ni moja tu, kuijenga nchi yetu. Hakuna mbunge wala rais wa kukuletea chakula, kukupa kazi kisa ulimpigia kura. Ufanye kazi na ndio upate chakula. Na wasikia wabongo eti mnaitaka vita, naitaka vita hivi, mnaijua vita? Uliza Libya na Kongo mpaka leo wanajuta, ila isiwe sababu kutufanya tukae kimya. Kiongozi akizingua hatumwachi, tuna mchana. Poleni waandishi habari, kazi yenu imekuwa ngumu, hizo ni changamoto, tumsikimbie majukumu. Mama ananikumbusha watoto bado anasoma, mwanangu kaa kimya usije kamatwa tena. Sawa mama, hii ya mwisho na hapa siongei tena, ila
Alisema, alisema, alisema Nyerere, alisema vijana wote na tuamke, na Sasa tuanze mchaka mchaka.
Here's another one. Here's another one.
Alisema, alisema, alisema Mwalimu alisema, vijana wote na tuamke, na sasa tuanze mchaka mchaka.
Here's another one. Here's another one. Here's another one.
Take five now. Take five now. Take five now.
Alikuja kama Masihi, tukamchangia sadaka, tukamwona nabii aliyeshushwa siku ya Pasaka, tukamtolea nadhaka ili kanisa lijengwe.
Na bado akamlaza muumini kifo cha mende. Hivi unamkumbuka babu?
Babu Loliondo.
Yule mfugaji mwenye blichi la Kikongo. Watu wamekufa, watu wamefungwa, watu wamepoteza biashara.
Sasa umekaribia uchaguzi, amerudi chama tawala. Vipi dadetu Waigunga, simwoni udangani?
Ambona ashapata mchumba, sio vibenteni wa zamani. Yule fundi gereji chawa sikamteka biblie na wamefungua mgahawa, yani wote mama ntilie.
Na kuna demu aliachiwa mtoto akachana na mtoto.
Akaolewa na mtoto, akabaki anamlea mtoto.
Hizi ndoa za mjini bwana zinasikitisha.
Maana ufungiwa chumbani na uvunjikia Insta.
Soka la bongo linakwama wapi? TFF manake nini?
Tanzania football failure ndo nachojua mimi. Unamfukuzaje Amunike ili udhaifu wenu umuvuge?
Wakati mlimpeleka mlevi yakacheze namba mkude.
Nasema leo akilali kibono, imeshakuwa kelo, ukuta tunavunja kwa tindo, wameshapigwa ua kodolo na kiki za kikolo, majita tushapiga kishindo. Hili ni fagio la chuma, linang'oa visiki, safisha vichaka kwa moto, simba kageuka duma, Jangwani pitiki, ukitufuata umetoa boko.
What's up, y'all?
Marehemu alimsema mnyonyaji, kwani mziki una maziwa?
Sasa Mungu kamhitaji, sasa Mungu kamhitaji na bado hajafanikiwa. Hivi unadhani ndani ya mjengo nani ataliziba pengo?
Acha maisha yaendelee, jasiri ameumaliza mwendo.
Ango
Acha maisha yaendelee, jasiri ameumaliza mwendo.
aliokota almasi mchangani alikuwa Miss Tanzania.
Na aliyekuja inunua dukani ni mganda aliyekuwa na nia ya dhati, ila pakato akatokea mara mia akatumia, ila mwamba ni mnyanyasaji wa kijinsia.
Sasa sikiza man, vipi shem mama Ivan?
Yi. Tupo tupo tu ila tupo kazamani. Nawe vipi kwani mbona wife simoni nyumbani?
Hey chill man, sina majibu, deal done. Bungeni dele majanga, viongozi wameshiwa mada. Hivi mbunge wako wa Tanga hoja zake unazisikiaga?
Sasa zisikiaje? Na spika mbovu za wanakijiji, ila fundi wao anakuja soon kutoka Ubelgiji.
Nabii Tito na Dr. Shika tayari wamesahauliwa.
Mwenzao Mariamu biriani anapika anapakuliwa.
Bongo bwana ndo nchi inaosapoti sana ujinga.
Utashangaa Mbaruti kala shavu balozi wa Kinga.
Yalosemwa yamesemwa, kazi kwenu meze ya kutema, wakitaka tuyajenge tena, wambie muda sio rafiki mwema.
Hii ni kama kumbukumbu ya Torati, washasoma Zaburi mara mbili ndo tamati. Wamekata tamaa ya kumwona mama tena, wanakumbuka sauti ya baba mwaka jana aliposema, e wanangu, mimi sitopona tena. Wanalia machozi waliobakiza jana, wakikumbuka ndugu mali walivyogawana. Kwa hasira wanahisi hawana thamani tena, wanasema bora kufa kuliko kuishi sana. Wangependa kusoma ila ada zijatimia, wameshafukuzwa shule, wako chimbo wanalia, hawana rafiki, Mungu ndo rafiki, ndugu wanafiki, mambo ya kisanda wanaweza saidia jeneza na sanda. Washasahau kulala juu ya vitanda, sauti za mbu wa usiku kwao ndo vinanda.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Wana ndoto za maisha bora kwa Mtanzania, wazazi wao walishawazika, wanaumia, wanaishi kama ndege, kula kwao kwa mashaka, wanafanyishwa kazi ngumu chini ya miaka, wakiosha vioo gari wanasingizwa vibaka. Nani azitimize ndoto zao leo leo? Wanaoota kuwa wanajeshi wenye vyeo, ili waje wailinde amani ya nchi yao. Wana ndoto za kuwa na pesa kama meo, wana ndoto za kuwa warembo kama mkeo, wana ndoto za kuwa mamea na wabunge, wana ndoto za kugombea urais kama Rungwe. Nani asimame aseme neno wapone? Nani awape sindano nguo washone? Nani awachunge kwenye usiku wa manane, ili wache kuza mwili chini ya 18?
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Vita ni vita mura, iwe bunduki au sime, wakubwa kigombana, shika jembe karime.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot,
Weka mikono juu tusali sala ya mwisho.
Wambie kwamba siogopi vitisho, sisapoti jinga na sipendi mie yusho. Haya matusa mabisho mi naona wao mwisho. Naona maskini amepata matako analia mbwata, amesahau walikotoka na kuhara kama bata. Wamesifiwa mbio wamepitiliza kwao, najua mwisho wa movie lazima itakula kwao. Mama nabadilika, pita kwa peji ya Mange, siku hizi anaposti umbea tu na mambo ya kise. Wananitafutia sababu ili mradi tu wanifunge. Naomba niwakumbushe mi msanii sio mbunge. Nasema shabiki yangu alafu nanitukana, shabiki mandazi kamshabike mama. Wanangu mimi si nini nini nini, semeni mnataka nini? Eti nini nini? Kita mimi si nini, siwasikii siwasikii, semeni mnataka nini? Nini? Eti nini? Bongo Flava sio bongo movie ya udangaji, acheni ujinga. Siku hizi kila malaya wa mjini anataka kuimba, hawana nguvu za kiume vijana wengi wa bongo. Jogoo hapandi mtungi paka tumie cha mkongo. Wanangu mimi si michano, sio bolingo wala chakacha. Wambie hii imetoka, ipo nyingine inafuata. Dada zao wananambia simekula sabuni, hayatoweni mapovu.
Hey, unaga shombo.
Najua hamfiki mbali, hizo ni mbio za kuku. Mitandaoni mbwembwe nyingi, kwenye show hamna kitu. Kama upendwi upendwi tu, shabiki shangwe wakupi mwenzako nashangiliwa tanikisifia chupi. Mara nafanya kazi nzuri, ila naisi inaibiwa. Wakina fulani anakunyonya, kwani we una maziwa? Nasema shabiki yangu alafu nanitukana, shabiki mandazi kamshabike mamako. Wanangu mimi si nini nini nini, semeni mnataka nini? Eti nini nini? Kita mimi si nini, siwasikii siwasikii, semeni mnataka nini? Nini? Eti nini?
Karibu mzee Kingunge kwenye makazi ya milele. Mihuku nina mji wangu tayari unaitwa Nyerere. Nimeshtuka kukona huku. Nini chanzo cha msiba?
Ni mipango ya Mungu na nimekumisi swaiba.
Vipi nchi yangu, mtawala ni chama gani?
Bado ni CCM ingawa kuna upinzani.
Na maana gani? Kwa hiyo rais ni nani?
Rais ni John ndo anaongoza usukani.
John Malecela?
No, Magufuli ulimwacha ni mbunge Chato, sijui unamkumbuka vizuri.
Ngoja kwanza, unajua ya mambo haya, mimi nilidhani alipotoka Mkapa angefata Jakaya.
Jakaya alitawala, akaja karitaya, limeacha mengi, yani mambo ni moto, mambo ni fire.
Mbona anasikia kama hali haiko sawa? Nani kina nani hawa ambao wanajiita Ukawa?
Ni wapinzani waliungana, lakini wakumshinda Magu, wengine chama walihama na bado wakapata tabu. Kakomesha ufisadi, kaongeza ukusanyaji, hakika wamepata mkombozi ataiwafikisha nchi ya ahadi.
Nilisikia siku hizi bunge alionyeshi kwenye TV, na maana hoja za viongozi wananchi haziwafikii, na mitandao ya kijamii je, vipi haiwasaidii?
Kuna dada anaitwa Mangi, please hide my ID.
Wanamiliki visenti, mambo yamevuma, mipango haisomeki. Kuna manabii feki, ramana kuna kila kitu kieleweki. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda.
Je, vipi kaburi langu tayari walilijengea? Na vipi kuhusu mke wangu Maria anamtembelea?
Kuhusu kumtembelea hilo toa shaka, wanamjali na kumlea tena kwa heshima mamlaka.
Na nimemwona shemeji yangu, ama kweli mnapendana, mmefatana, penzi la kweli kufa na kuzikana. Vipi mwanangu Makongoro, mali zangu anazichunga?
Bora wa kwako mwenzie bize na tunda. Hivi Julius ulikuwa Simba au Yanga?
Kiukweli nilipenda Yanga ila Simba ni kisanga.
Mwalimu, unajua hadi kisanga.
Acha hilo, nasikia mengi kibamia hadi kudanga. Nimemwona Komba huku, nyimbo za chama anatunga nani?
Mimi nasikia wanaisoma namba ila sijui ameitunga nani.
Sijakuelewa, kwani anayesimamia sanaa ni nani?
Lipo baraza ila wasanii wanaishi wani.
Wanamiliki visenti, mambo yamevuma, mipango haisomeki. Kuna manabii feki, ramana kuna kila kitu kieleweki.
Asante mheshimiwa kwa uhuru wa saa, japo maswali yako mengi ila yajibu kwa ufasaha.
Parapanda Italia, parapanda.
Watu wako wanauliza kutoka nyuma ya mtaa, hivi Mtwara si kuna gesi, mbona wanapikia mkaa?
Kupika kwa mkaa ni jadi ya Mtanzania. Gesi ilikuja kama baraka Mungu ametushushia. Tusimame kuilinda amani ya nchi. Wa Tanzania ni wamoja. Muoni mradi wa gesi bado mbichi.
Je, unaujua mgodi wa Nyamongo? Watoto wadogo risasi kadhaa nyuma ya mgongo, watu wamepigika hawana kitu, wanakunywa gongo.
Mgodi wa Nyamongo na utambua vizuri, tumepokea Malalamiko toka pande zote mbili, wawekezaji wanadai wakazi wamekuwa jeuri na wananchi wanalalamika wawekezaji ndio viburi.
Umeme Tanzania ni tatizo kwa ujumla, maisha yametuchapa kama ngumi ya matumla. Wapiga kura tunalala bila kula, kisa sima albino ndo tuwindwe kama swala.
Haya mauaji ya albino hivi sasa imekuwa ni wimbo, ufuatiliaji una changamoto nyingi kimtindo mtindo. Na kuhusu swala la umeme, wengi mnatumia magendo, shirika halipati faida zaidi ya kashfa na skendo.
Ehe, umenikumbusha na escrow bilioni 300 hivi ziligawanwa vipi bro?
Nilijua tu utauliza, maana nahisi umetumwa. Kuhusu Escom, haikuwa ni mali ya umma, ila tupo kwenye mchakato. Kwa hili tunajituma. Kwanza hayo yalishapita, mbona unachochea ya nyuma?
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Nakumbuka ulisema ungezalisha ajira, vijana wakajitokeza kwa wingi kukupa kura. Hakuna walichopata zaidi ya jezi za mpira. Hebu tueleze kwa makini, alafu usitumie hasira.
Kwanza naomba heshima ifate mkondo, usinilazimishe kujibu, mi nafanya tu kwa upendo. And by the way, vijana ndo nguvu ya taifa hili. Hamuoni China na Marekani wenzenu wamejiajiri?
Tajiajiri vipi huku sina mtaji? Mbaya zaidi serikali haimtambui mwenye kipaji.
Oh yeah.
Nimeunda tume itakwenda fanya uchunguzi, alafu naomba usiniulize tena maswali ya kipuzi.
Uliwahidi wa mama wodi ya wazazi, walimu hawajasahau ile ahadi ya makazi. Vipi kuhusu viwanda ndani ya makazi, pia vitu kupanda bei? Mheshimiwa, tuweke wazi.
Vitu kupanda bei ni mfumo wa dunia nzima, na kuhusu wodi ya wazazi nitalifuatilia kwa kina. Hata mimi ni binadamu jamani, naumia pia nikitazama wanavyoishi walimu, nasikia kulia.
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa? Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Hii sio sauti ya kiharakati wala ukombozi wa Musa na fimbo yake, bali haya ni maumivu ya mnyonge
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Wapiga kura mnamsikia mheshimiwa?
anayewakilisha walalahoi wenzake kwenye kinywa kilichokosa pa kusemea hisia zake.
Mheshimiwa, unawasikia wapiga kura?
Nawasikia na nawahidi mazuri, siku zote mambo mema hujaga mbele ya safari.
Wanafunzi wote wangekaa juu ya dawati wakulima.
Raisi, natanguliza samahani kwa wale nitakaowakwaza. Yamenifika hapa, nimeshindwa kunyamaza. Wapo wengi kama mimi wenye sauti kama mimi, sijui ni ubinafsi, hawasemi kama mimi. Anko alisema kwamba tupo chumi kati. Haya, tudanganyeni tena, tupo chumi ngapi? Wapigaji waliotumbuliwa ndio wamerudi mzigoni. Kamradi kamilioni, mnataja mabilioni. Hamna huruma nyinyi na sisi masikini. Hivi hiyo bajeti simngeweka hospitalini? Na huyu ndo yule binti aliyemaliza chuo bila uhakika wa kazi aliyosomea huko chuo. Hajui atafanya nini, amebaki na vyeti vyake na juta alisoma nini, si angejuza ka wenzake. Panya Road, jina la pili la kijana asiyekuwa na ajira, na risasi ndio hukumu inamfika hata asiye na hatia. Kuna wafadhali wa maisha, vyuma vimezidi kukaza, mambo yanaharibika na wapinzani wamenyamaza. Kama ulimpenda baba huwezi mwelewa mama, na kama hukumpenda baba bado utamchukia mama. Yani kumpenda mama na kumchukia baba ni sawa kuipenda nyama alafu upendi mchuzi wake. Hii ni sauti ya watu.
Mbele giza tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutaishi vipi? Hata mwanga hauonekani.
The one and only Mike Genius.
Ukiona mtoto alinjaa na nyumbani hakuna chakula,
Naona gepu kubwa kati ya paka na panya. Hizi ni dabi sambona siasa za tugawanya. Sisi je, nyendo tomu, okay, mnajiona Hilfiger eh? Kisa mnamani na power mnatona mambwiga. Mtani kuna njaa, paka achana na sisi. Nyanya imekuwa dili leo sokoni haishikiki. Sasa tunaishi ili tule, tunakula ili tuishi. Si alileta elimu bure, mbona some izalishi? Mzee Mbabe untouchable, kali kama Mugabe hakuiva na manji. Wenye ganja kasemwa kabwe, panya wakafyata mkia, wakapotea wenye ngebe. Acha kumpinga, ukimsema unanyea debe. Hakuwa mlevi kwa uhuru, kunyata kama kalewa, labda kama daraka yanalevya lelemewa. Sometimes hivi Vyeo vina hangover, leg gang wakasukuma na kutake over. Alileta swaga za kufly over. Demokrasia alibend over, sahani vikombe vya paka ndo vyombo vya dola alitumia anavyotaka kutuchapa na ibakora. Na si kila mfuga makucha wezi ogopa kurarua, kwa lisu liona matundu na mwili sio chandarua. Walojidai wazalendo alisoma namba Kirumi, ukikosoa miundombinu tu umehujumu uchumi. Wakazaliwa chawa fata upepo kabendera, walojifanya sugu walienda jela, watu wakakita chuma na hakikuwa na huruma, kiliziba njia za panya, mipango yote iliguma, bado vita vina suluhu na kupona ni majaliwa. Sikuweza kuisema pombe, nilijua ningepaliwa.
Kupaka kishiba, mwambie fanya tunataka katiba.
Nne kabisa Watanzania wote ningewapeleka Marekani kwenda kula bata.
Shida, tutapita hata kama kuna mipaka.
Jamani, bado sijapata mtu aliyeweza kujibu hili swali vizuri.
Sikupaka kishiba, mwambie fanya tunataka katiba.
We kaka hapo, unaitwa nani? Aha, Kala Jeremiah, hebu tuambie, ungekuwa rais ungefanya nini?
Hatukopi shida, tutapita hata kama kuna
Kwanza kabisa ningefanya revolution ili hata vijiji viwe na police station. Nimegundua taifa la kesho ndo chanzo kilichotufanya tusijikwamue toka mwanzo. Vingi vikwazo ningehakikisha na vitilia mkazo, ningeongeza sarali ahadi za kampeni ningetunza kwenye diary ili baada ya uchaguzi nisisahau. Kuhusu maendeleo ningechonga na wadau, ningeshawishi wa China watupatie mafunzo ili mradi japo tuweze kutengeneza wembe japo vikombe, trekta za majembe ili bibi kijijini aache kilimo cha jembe. Najua wazi kuwa vijana sio wazembe, sema tu hawajapewa fursa ya kutenda kazi. Ningeondoa viwanda katikati ya makazi, kuongeza vitanda kwenye wodi ya wazazi. Ningekuwa raisi, mngelala wazi, wanafunzi wa bweni wangekula wali nazi, wa primary wangepata uji wa ulezi. Cheki machizi wako dawa wamesizi, sahizi wangekuwa jobu, ningekuwa presdizi. Sanaa ya bongo ingekuwa juu sana, na kwenye kampeni zangu ningechana.
Ayayayayayaya. Jamani, raha sio raha. Sijasikia mnasema. Sijasikia, sema tena. Jamani, raha sio raha. Sijasikia mnasema. Sijasikia, sema tena.
Ningefanya mpango bora wa kuanzisha vituo vya watoto yatima wasome wafike vyuo, wasahau shida zao, jama utu sindo huo. Ningeongeza viwanja vitatu kwa mkupuo ili soka la kibongo lichanue kama Euro. Ningefuta karo mpaka sekondari, ningegawa daftari, machinga mngefanya kazi zenu kwa uhuru, wenye vibanda wote ningewafutia ushuru ili kila nikipita mjipange kunishukuru. Mastoloway ningewapa kazi kulu ili mpunguze tamaa ya kuzama kwa mkabulu. Omba omba wadaa ningewakaribisha kwa pamoja mje Ikulu, japo wakati wa mfungo kwa pamoja tufuturu. Ningefuatilia nyenendo za TAKUKURU, ningesimika msalaba Merelani Bulyankuru. Unaona bwana, ningeongea na Obama kuhusu sera za utawala ili raia wangu mkaishi maisha bora. Ningewaacha huru baadhi ya watu waliojela kwa kusingiziwa kesi mbalimbali na wenye hila. Oya masela au nigombee, ila vipi mtanipa kura? Wasanii mpate pesa, hamjachoka kuuza sura, hamjachoka kuuza sura.
Ayayayayayaya. Jamani, raha sio raha. Sijasikia mnasema. Sijasikia, sema tena. Jamani, raha sio raha. Sijasikia mnasema.
Niliyesimama mbele yenu sio mbunge, ni msanii. Natumia sanaa kuitetea jamii. Naongea nikiwa Bongo, sitakimbia kama Roma. Mkiniteka mkinifunga, bado dunia itasema. Nani kamwambia mheshimiwa eti tumekubali tozo? Hapana, sio Tanzania, labda Zambia au Kongo. Makato ni makubwa, wananchi wanaumia. Hivi ni kwamba hamsikii au ndo mnapuuzia? Mishahara ya wabunge ni jasho la wananchi. Spika, naongea na wewe kwa niaba ya wenye nchi. Una wabunge 19 lishafukuzwa na chama Chadema. Ina maana hawana chama, ila bado nao bungeni na wanapokea mshahara. Hivi unatuchukuliaje? Unatuona bongo lala? Wimbo ulianza taratibu na sasa umepamba moto. Unapendwa na wananchi kwa viongozi kala moto. Katiba mpya ni sasa, katiba mpya ni sasa. Wanaoimba wananchi pamoja na wanasiasa. Mafuta bei juu, gesi bei juu, kila kitu bei juu. Tatua mwaka huu.
Sukari imepanda bei, lukutoza pesa wapi nikakope? Nani atusemee, semee sisi wanyonge.
Acha niwasemee.
Nani atusemee, semee sisi wanyonge.
Rais wa kitaa,
Sukari imepanda bei, kutoza pesa wapi nikakope?
wapiga kope
Mbili yangu wameikata chombo mikokote.
iko kote. Yeah. Ni rais wa kitaa, sijite wanyonge pana na kataa. Mimi ni mmoja kati ya waliosema unaupiga mwingi, na hisi na makocha wengi watakukosesha ushindi. Nilikwambia hawakupendi, wamesha kuingiza kingi, wanakitaka hicho kitu na tamaa hao madingi. Hey, wapi na wapi, nchi ya wapi? Pangaja nalipa kodi na tozo ya jengo. Huu ni wizi na mnaiba bila kutumia akili. Hivi nani na washauri, mnajichimbia kaburi. Uchumi ukuwa kwenu kwa wananchi sifuri. Si kwa dhigandi, ni swala tu la muda. Acha iendelee kunyesha tuone panapovuja. Oya wanangu, korona kweli hii. Nawa mikono, vaa barakoa kwenye mkusanyiko. Nchi na mambo hii yataka moyo kuwa mpinzani, yani unabambikiwa kesi na unasota gerezani. Najenga mimba za chuki, mjifunzi kwa majirani. Bunge lenyewe chama kimoja, simfute tu pinzani, mbaki wenyewe tusitafute mchawi nani.
Sukari imepanda bei, kutoza pesa wapi nikakope? Nani atusemee, semee sisi wanyonge?
Acha niwasemee,
Nani atusemee, semee sisi wanyonge?
rais wa kitaa,
Sukari imepanda bei, kutoza pesa wapi nikakope?
wapiga kope
Mbili yangu wameikata chombo mikokote.
iko kote.
Shikamo mama, pole na kazi na hongera kwa kuipa hadhi. Bara na Kizimkazi iko wazi, uliokota dodo chini ya mnazi la mama utaniwia radhi, alikutoshi ilo vazi, ukalieko kiti ni mpango wa Mungu uliponye taifa. Pengine ungeshia makamu ungepuka sana hizi kashfa. Hongera uliwini wapinzani na 4R, yes of course, ila Mbowe akiwa kiongozi alichelewesha ukombozi. Tukiwapinga hatuna dabu, tunawajukua na Twitter babu, warithi nini na bandari ya Bagamoyo umempa Mwarabu. Maandamano sio iligo, ni njia ya kutuma ujumbe. Tazama spika na igo, nanyi mmelibaka bunge. Kila mkijenga daraja mnasema rais kafanya, ila akitekwa mtu au siki msimpe lawama. Anauliwa mzee kibao, unasimama unasema drama, wewe ndo chief comforter, ila speech zako zinatupa trauma. Madam President, sisi aziri conciliate na sisi hatuna police service, mnaforce mnaua innocent. Wa habari ndo akamatwe badala umsake mtekaji. Unadili na mtema mate unamwacha huru mjambaji. Uchawa uchawa kila saa, mara mama this mama that, flat with fools purposely make the nation fall flat. Hizi asante asante rais, mapambio kila sehemu, unapewa hela yako mwenyewe unaishukuru ATM. Hata mahakama sioni muhimili nikiwa Kisutu. Wache hili utitiri wa vyama, huu ni upigaji wa ruzuku tu. Vingi ni yena yena tia mchuzi pangu patupu. Mama mitano tena unauza ng'ombe kwa kesi ya kuku, eti utalinda kura kichache kesha kitoka kwako, utajikuta unalinda komwe unaacha tako. Sawa mmejenga shule ila elimu bora muabu so, utajikuta unalinda komwe unaacha tako, unaacha tako, unaacha tako. Sawa mmejenga shule ila elimu bora muabu, soma bure ndo mfundishe panzi ana miguu mingapi?
Bust that groove.
Nimekusikia mwanangu, lakini niko na majukumu hapa ofisini. Naomba nimwachie simu kijana wangu, ongea naye atakupa mrejesho.
Rafiki busikie huu ujio, rafiki buanza kusonga mbio, achana na kiki mitandao na matukio, kwa hizi dakika chache ni azibe masikio. Kwa kifupi nitanena marudio, shayasikia kwenye televisheni na redio, na pia nina siri mshitue na mwenzio, maana uzuri wa kitu kizuri ule na wenzio. Yes. Rafiki na kutuma mpaka Ikulu. Yes. Rafiki na kutuma kashukuru. Yes. Rafiki hebu fikisha hizi duru, siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndio maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Kwa kifupi na kutuma magogoni, mwambie mjomba yale tuliyoota ndotoni. Leo hatuamini tunayaona machoni. Ubungo Tazara siku hizi hakuna foleni, wengine wanapita juu, wengine wanapita chini. Mwambie kakomesha wezi wetu wa madini, mwambie tumemwelewa watoto wa mjini. Usafiri wa anga, usafiri wa majini, mandege mameli, muulize tutamlipa nini. Mpe pongezi kutoka mijini vijijini, mwambie tano nyingine ni 90%. Wahujumu wamenasa kwenye chambo, machinga wanatamba na mitambo, fisadi amepotea kama mfuko wa rambo, amewaponya mamantilie na rungu la mgambo. Rafiki na kutuma nenda kwangu, nenda Magogoni, Dodoma na Chato, Hapa ni kazi tu, kazi day by day. Nenda kaseme kwa niaba ya wote. Mitaa inaimba Magufuli, vijiji vinaimba Magufuli, wanyonge wanaimba Magufuli, yani kila kona wanaimba Magufuli.
It's a 966 baby.
Sisi tunakuamini we ni jitu la misuli, ukifika usiogope damu hadi fie visuli, mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli.
Unachokipanda leo ndicho utachovuna kesho. Imeandikwa mwanaume kula kwa jasho. Najiuliza vinani kaiona kesho. Chapa mwendo na ukilala hauna chako. Hivi uhuru wa kuongea kwenye nchi bado upo? Sije kuongea vitu kesho kajikuta. Kuna viongozi wavuta bange wapo, maana wana maamuzi ya kise wapo, waliomisi Jakaya wapo, na waliochoka kusoma namba wapo. Kuna wasanii mateja wapo, na waliopoteza malinda wapo. Kuna radio na TV naona vimeshapoteza CV. Hakuna uhuru habari wala taarifa ya habari, wanapindisha pindisha kuiogopa serikali. Samini nchi inaendeshwa kwa kiki, siasa inafunika muziki, viongozi wanashindana kukiki, wanagombea front page wauze kwenye gazeti. Nasikia kuna viongozi wamefoji vyeti wapo, kuna mademu wanasagana wapo, eti kuna vidume vinalelewa wapo. Sijasikia mnasema wapo. Kuna mastaa wanajiuza wapo, wapenda habari za udaku kuliko kazi wapo, eti kuna wasanii wanarogana wapo. Sijasikia mnasema. Kiongozi mwenye busara anapokea ushauri, anapokea mawazo, weki mbele kiburi. Ayo samani mheshimiwa, hivi unamjua Bashite? Hili ni jipu jipya toka Koromije, limeshaiba na usaa limeshatunga na kukabidhi sindano ya kulidunga. Daktari haogopi kubwa kidonda, wasi dokta wa majipu, tumbua hakuna kufunga. Kuvamia ofisi za watu hekume nayo ni kazi, hakuna noma wanangu, tupige kazi. Boda boda kazi, bajaji kazi, eti vipi kukaba nayo ni kazi. Nasikia kuna viongozi wamefoji vyeti wapo, kuna mademu wanasagana wapo, eti kuna vidume vinalelewa wapo. Sijasikia mnasema wapo. Refa ni wao piga manati wapo, vita ya Masai na Mang'ati, biashara ngono na super shafa.
Bust that groove. Bust, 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 bust that groove.